Bwana filter, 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 nimekuita mara tatu. Filter ni miongoni mwa silaha kubwa sana ambayo inatumika na mastaa wengi wa kike hapa Bongo kujiedit nini na kuweka muonekano ili wao wanaonekana vizuri. Hiko ni moja kati ya kitu ambacho kinafanyika sana, na ndio maana ukipita kwenye peji zao Instagram, TikTok na sehemu mbalimbali unakuta wanaonekana vizuri sana. Hiyo ni silaha kubwa. So leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wanajiedit sana, na tunaweza tukasema kwamba uzuri wao ni uzuri wa filter. Yani bila filter hawatoboi, kwa sababu wanajiedit sana, muonekano unakuwa wa tofauti kinoma noma. Miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao tunawaheshimu na tunafahamu kwamba wana uzuri ndani yake, lakini kujiedit kunazidi sana, wanatoka kabisa kwenye key, yani wanatoka kwenye muonekano ambao sisi tunaufahamu, wanaenda kwenye muonekano mwingine kabisa ambao hatujawahi kuona na hatuufahamu kabisa. So Wema Sepetu ni miongoni mwa hao mastaa, and of course Wema yeye amekuwa na kawaida ya kutumia filter sana kwa siku za hivi karibuni, na ukienda kwenye page yake Instagram, picha ambazo anaziposti, video ambazo anaziweka kwenye page yake, utaona nyingi sana zinamuonesha akiwa ametumia filter. Na filter ambayo anapenda kuitumia sana ni filter ambayo inamng'arisha mno, kama hii picha ambayo tumeiona hapa juu. Unaweza kusema kwamba huyu ni Mwarabu, sio mbongo kabisa, sio Wema Sepetu ambaye tunamfahamu. Na Wema sasa hivi amekuwa na muonekano tofauti tofauti sana, yani anabadilika. Ukimuona kwenye picha hii unamuona Wema huyu hapa, na kwenye picha nyingine unamuona Wema wa tofauti kabisa. So Wema bwana amekuwa akitumia filter sana sasa hivi, na ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanaiaminia sana filter. Tumeanza kumtazama Wema Sepetu, ni miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao uzuri wao unaletwa na filter kwa sasa hivi. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapo tunaenda kumtazama Zari the Boss Lady, pia ni miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao wanatumia filter big time, yani anatumia filter mpaka anatumia tena. Tunatambua age ya Zari imeenda kidogo, sasa hivi yupo kwenye miaka 40 na ngapi huko, anaelekea 50. You can imagine umri anao mkubwa sana, lakini ukipita kwenye page yake Instagram utaona Zari anaonekana kama kijana, yani picha zake ambazo anaziposti ukiangalia muonekano wake anaonekana kama kijana kabisa. Yani tunafahamu kwamba Zari ana pesa nini na anaweza kutumia product za ngozi ambazo zinaweza kukeep ngozi yake na ikawa ina grow vizuri. Lakini kitu kimoja ambacho watu wengi wamekuwa wakikiona ni namna ambavyo Mange Kimambi pia waga na mposti na kuonesha muonekano wake anavyoonekana, na yeye akiposti kwenye peji yake namna ambavyo tunaona akiwa anatumia filter au akiwa ametumia filter. So iko ni moja kati ya kitu ambacho wananzengo wengi wamekuwa wakikizingatia na kusema kwamba uzuri wa Zari the Boss Lady unaletwa na filter. Sasa hivi anatumia sana filter kuliko uzuri wake ule halisia kabisa ambao tumeuzoea kuona, uzuri ambao watu wengi waliupenda hapo nyuma, uzuri ambao ulimshawishi Diamond Platnumz mpaka akazaa naye watoto wawili. So Zari anatumia filter sana, na miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa kikiimbwa na watu wengi sana hapa Bongo kwamba filter za Zari zimezidi na zimekuwa too much sasa hivi. So tumemtazama Zari hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel. Pia ni miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao wao bwana, ukizungumzia swala la filter kwake ni swala ambalo analiaminia kinoma noma. Ukiachana na yeye, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanafanya biashara za products za ngozi. Anaweza akaifanya ngozi yake ikawa inaonekana vizuri muda wote, lakini hajaacha kutumia filter. Umri wa Aunty Ezekiel tunaofahamu, age imeenda kidogo, yani anaenda kwenye miaka fulani hivi ya 40.
Huko na hopefully atakuwa ameifikia 40 kama atakuwa sikosei. So Aunty Ezekiel amekuwa akitumia filter sana anapoposti picha, lakini anapokuwa anatangaza product zake za ngozi waga anajiweka hivi hivi ili aonekane kwamba ana ngozi nzuri, lakini ukiachana ngozi yake kwa nzuri, amekuwa akitumia sana filter ili kuongeza urembo kidogo na kujiedit. Unajua bila kujiedit mambo hayaendi hapa town, lazima ujiedit kidogo na muonekano ukae vizuri. So Aunty Ezekiel amekuwa akiaminia sana hiko kitu na kimekuwa kikimpendezesha kusema kweli. Anatumia filter lakini anapendeza. Unajua kuna ambao wanatumia filter lakini bado filter zinagoma. So Aunty Ezekiel anatumia filter, na filter ambazo anapenda kuzitumia ni filter za rangi nyeusi, na anavyojiedit man, hakuna hata mikunjo, hakuna hata doa yani kwenye mwili wake kama unavyoona kwenye hiyo picha namna ambavyo anaonekana. So wananzengo, ni kweli Aunty anaonekana hivi au hapa kuna namna tunapigwa? Filter inafanya vitu vyake, filter inaongeza urembo kwa Aunty Ezekiel, si ndio? So baada ya kumtazama Aunty, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Posh Queen, mpenzi halali kabisa wa Konde Boy Harmonize, ameingia kwenye listi yetu pia, na Posh Queen ni miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao wanatajwa kuwa bila filter hawatoboi, na ni kwa sababu hapa juzi juzi alionekana muonekano wake bila kutumia filter, na ilikuwa kwenye ule msiba wa Gardner G Habash ambapo watu wengi walimpiga picha bila kutumia filter na wakamposti. Kuna namna alikuwa anaonekana, yani uso wake sio kama hapo ambapo unaonekana. So tunaweza ukasema pia Poshi urembo wake unaletwa na filter. Hiko ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa na wananzengo wengi. Kutumia filter sio vibaya, lakini ndo kitu ambacho wamekuwa kikifanya kufanya urembo wao uonekane vizuri zaidi, wakitumia hizo filter zao ambazo wanapenda kuzizingatia, si ndio? So baada ya kumtazama Posh Queen ambaye ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo, miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanatumia filter na wakitumia wanapendeza, na tunasema urembo wake na muonekano wake unaletwa na filter, yani bila filter hatoboi. Tuangalie nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama huyu ambaye tunamtazama sasa hivi, Yammy ameingia kwenye listi yetu, na Yammy bwana ni miongoni mwa hao mastaa wa kike pia ambao wanaiaminia filter na wanapenda kutumia filter big time. Yani ukiangalia sura yake namna ambavyo inaonekana hapo, imepigwa mafilter kibao, yani mpaka inaonekana ni nyeupe na inang'aa kinoma noma. I don't know ni filter gani ambayo ameitumia hapa, kwa sababu anaonekana vizuri big time, anaonekana vizuri kinoma noma, yani huwezi kuamini kwamba huyu ni Yammy ambaye tunamfahamu, si ndio? So Yammy bwana ni miongoni mwa hao mastaa ambao wanatumia filter. Unaweza kusema labda achukue product za ngozi kwa bosi wake azitumie ili awe ana muonekano mzuri, aonekane vizuri akiposti, lakini anaweza akatumia, ila filter ni lazima itumiwe, si ndio? So Yammy pia ameingia kwenye listi yetu, ni miongoni mwa wastaa wa kike ambao wanatumia sana filter hapa Bongo. Baada ya kumtazama Yammy, ndo ambaye anatumalizia list yetu siku ya leo kwa hao mastaa ambao tumewatazama hapo. Endelea kusubscribe na turn on the notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.